Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu ndugu yangu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa neema hii kubwa ya uhai na moyo wa utumishi usiochoka. Ubarikiwe wewe ambaye uko pamoja nami tena leo katika maneno ya Mungu katika kipindi chetu hiki cha habari njema. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga tawi la kanisa hili ambalo liko nyuma tu ya Chuo Kikuu Changanyikeni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nyuma tu hapo, linaitwa Jesus Village. Na kabla sijaingia katika somo letu, nataka nimwombe Mungu tuanze pamoja na Bwana. Baba yetu, Mungu wetu ambaye wataka kusema nasi kwa maneno haya ambayo umeyaweka kwenye moyo na kwenye kinywa cha mtumishi wako. Haya ndiyo maneno yenye uzima wako ya kutufaa wote. Basi Baba, yavuvie kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu, yalete ufahamu, yalete uzima katika maisha na uhai katika mili yetu, katika jina la Yesu Bwana wetu, amina. Somo ambalo nimeleta kwako leo nimelipa kichwa hiki kwamba baadhi ya gharama za wanaokusudia kuingia mbinguni. Baadhi ya gharama za wanaokusudia au wanaotaka kuingia mbinguni. Neno hili nikisema baadhi ya gharama, sizungumzii gharama ya kuokoka, kwa sababu kuokoka ni kumwamini Yesu na imani inatoka kwa Mungu. Tunaokolewa bure kwa njia ya imani, lakini kutunza wokovu tulioupata inatugharimu. Sasa ile gharama ya kutunza wokovu ili tuweze kuingia mbinguni, ziko gharama nyingi, lakini leo nataka tuzungumze baadhi tu ya gharama hizo. Andiko ambalo nitalitumia katika msingi ni Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo 7:21 mpaka 23. Imeandikwa, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tukiisha kumjua Baba kupitia Mwana, tukasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunabaki sisi ndio tunayemuita Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Tunabaki sisi ndio watu wa Bwana, Bwana, Bwana. Wale waliopata wokovu wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio wanaoomba kwa kusema Bwana wangu, Mwokozi wangu. Hawa watu wa Bwana Bwana ndio anawazungumza hapa, maana yake watu waliookoka, kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tukiisha kumuitika Kristo kwamba awe Bwana na Mwokozi, basi tutakubali kuyafanya mapenzi. Unajua ni rahisi kwako kwamba Yesu awe Mwokozi wako kuliko Yesu kuwa Bwana wako. Ukinisikiliza vizuri utapata kitu mwenzangu. Ni rahisi kwa mtu aliyeokoka Yesu kuwa Mwokozi Kuliko Yesu kuwa Bwana. Unajua kama Yesu akishakuwa Bwana, maana yake ni yule awezaye kutamka jambo na lazima ufanye. Huku duniani tunawaita mabosi. Huku duniani tunawaita bosi. Bosi anasema hivi, saa 1:30 kila mtu awe amesha saini na ameshaingia, ameshakaa ofisini kwake. Hiyo ni sauti ya Bwana, bosi. Tutaingia saa 1:30, tutatoka saa 10:30. Mchana kutakuwa na mapumziko ya saa 1 kwa ajili ya chakula, saa 7 mpaka saa 8. Hiyo ni sauti ya bosi, yani Bwana. Mwokozi Yesu Kristo ni injili inahubiriwa, alafu anayeamini anaokoka. Anaokoka bure bila kufanya lolote. Anahesabiwa haki bure kwa njia ya kusema Bwana Yesu, na kupokea uwe Mwokozi wangu, unisamehe maovu yangu yote, unihesabie haki ya uwana, niwe mwana wa Mungu kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Anasema ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako unaokoka. Pale bado sauti ya bosi haijaonekana. Sauti ya bosi haijaonekana. Sauti ya bosi ziko sasa, sauti za ubosi za Yesu, ili Yesu awe Bwana wako. Ndio maana akasema ni yule atakayefanya mapenzi yangu. Mapenzi yangu ni haya, msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya wengine, lakini mzidi kufanya hivyo kwa kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Sauti ya Bwana inasema hivi, ombeni bila kukoma. Sauti ya Bwana inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Sauti ya Bwana inasema nikumbushe upate haki yako. Yaani yale maagizo anayosema fanya hivi, anayatoa katika sauti ya kwamba yeye ni Bwana wako, ni bosi wako. Kama Yesu ameshakuwa Bwana na Mwokozi, ameshakuokoa, umeokoka, alafu ameweza kutamka maagizo. Akisema hili usifanye, usifanye. Akisema usizini ni usizini. Usiibe ni usiibe. Usiseme uongo, ndio bosi huyo. Sasa watu sasa hivi wanasema hivi, ah, hiyo sio kitu rahisi bwana. Wanasema bwana wewe, sio rahisi. Mimi bwana ni binadamu bwana, mimi bado nina mwili bwana. Hawa wana Mwokozi, hawajapata Bwana. Yesu atakapokuwa Bwana wao watakuwa wanasema sema, maana mtumishi wako anasikia. Wawezaje kujifanya usikii wakati Bwana ametoa agizo? Wawezaje? Wawezaje kutotii wakati Bwana ametoa agizo? Kwa hiyo Yesu akiwa Bwana, mambo yata, na ukiweka na wokovu ule ambao uliupata bure, huku utaona huku kwenye maagizo ni wewe, kwenye kuokoka ni yeye, anayekusamehe dhambi ni yeye, anayekusafisha na kutokuzikumbuka tena ni yeye, anayesema tangu sasa uwe nakupa uwezo ufanyike mwana wa Mungu ni yeye. Lakini kwenye kutii ni wewe na Bwana ni yeye. Uzuri wa maandiko kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Wale waliobahatika kuona mambo haya yameshikamana hivi kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, wana afadhali kubwa. Kwa hiyo sio kila mtu anasema Bwana, Bwana, Bwana. Asiniite Bwana kama nikitoa maagizo ya kimamlaka hayuko tayari kunitii. Mimi nakuwa Bwana pale ninapotamka na watu wanatii. Pale ninapotamka mapenzi yangu na watu wanayafanya. Yasipotendeka mambo haya, basi nabaki kuwa Mwokozi. Unajua unaweza ukaokoka Alafu ukawa ukashindwa hayo mengine. Sasa utapimwaje imani yako bila matendo? Imani itakuwepo, umepata wokovu. Matendo ya kwamba wewe umepata Mwokozi ambaye ni Bwana wako yako wapi? Sasa hapa ndipo gharama zinapoanza. Gharama zinakaa kule kwenye kuyatenda mapenzi ya Bwana. Unajua watu ni wengi waliposikia Yesu amekuja anaponya akina Bartimayo wamepona, mabubu na viwete mabubu wanaongea, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Habari hizi zilipoendea kwenye masikio ya watu, watu walikuwa wanauliza tu. Wanasema Yesu amesikika kwamba atapita njia hii ya Yeriko. Yesu atapita njia hii anaelekea Galilaya. Yesu atapita njia hii anaenda Kapernaumu. Watu walikuwa watu wanatoka wengi. Watu wakisikia ameingia nyumbani kwa kina Petro, akamkuta mkwewe Petro anaumwa. Watu kule nje wanakuja tu, umati wa watu, watu wanakuja wanataka kupona. Waliokuja pale hawakuja kuacha dhambi, walikuja ili wang'ole, watolewe mapepo yao. Unajua watu kumbe ukishakosa Yesu magonjwa yanakuwa rafiki. Ukipata Yesu uzima unakuwa rahisi. Ndio maana watu wengi wakati tu anakata shauri pale, hata kama ameletwa ni mgonjwa, asema maneno haya. Wakati anampokea Yesu, ile sauti ya wokovu anaikubali. Tunashangaa mapepo yanapiga kelele, yanaanza kutoka. Kuhamishiwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yale matendo yanatendeka ili sasa yule mtu wa zamani atokwe, aanze kama alivyotii sauti ya Injili, asema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Jinsi alivyokuwa mwepesi kuja na kupewa sala ile ya toba na kuamua na kusema sasa nimeokoka. Mungu anamtarajia kwamba sasa yuko tayari kunitambua mimi ni Bwana wake, maana hata kule alikotoka alikuwa na Bwana. Yule bwana wa kwanza aliyekuwa naye alikuwa anamfanyisha mambo ambayo hata kama hataki. Ndio maana maandiko ya kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 7, mlango wa 7 pale anaposema kwamba kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Kitabu cha Warumi anasema naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Mstari wa 22, 7:22 anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Iko sheria inalazimisha. Yule bwana wa upande ule huwa analazimisha kutaka kutenda jema, nataka, lakini kutenda lilo jema sipati. Ndiyo maneno yaliyoandikwa mlango huu wa 7 mstari kuanzia wa 14 pale. Kote anaonyesha kwamba kufahamu hili ni jema najua, kulitenda siwezi. Maana mstari wa 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo ninalolitenda. Kuna nguvu ya Bwana wa ulimwengu ule wa giza. Kabla mtu hajamjua Yesu, maana yake alitumika katika ufalme wa mfalme wa dunia hii. Na huyu tunayemwamini ni mfalme Bwana wa mbinguni. Na huku tulikuwa tunakokotwa. Anasema nitawaweka, njoni kwangu mimi nitawapumzisha. Kule ni heka heka. Kule tulikuwa tunaitwa watumwa wa dhambi, tulikuwa tunatumikia bwana wa kule. Hakuna mtumwa mahali pasipokuwa na bwana. Kwa hiyo tulipokuwa watumwa wa dhambi, kulikuwa na bwana aliyekuwa anatutumikisha katika dhambi. Nakwambia hivi, watu wametumikishwa mpaka wengine wamefia huko kwenye kutumikishwa mpaka na kufa kabisa.
Kutaka wanataka, hata kama ni ulokole wangetaka kuokoka, hata mkihubiri wanaonekana kama wanataka kuokoka. Lakini mfalme ule bwana wa kule alikuwa haruhusu. Lakini upendo wa Mungu alimtuma shujaa aitwaye Yesu Kristo, ambaye uweza wa kifalme unakaa mabegani mwake. Uweza wa kifalme unakaa mabegani mwake. Huyo anaitwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Wakati anashauri kwa mahubiri yanayohubiriwa, unashangaa mtu aliyekuwa ameshikiliwa na nguvu ya ufalme ule bwana mwingine, anapoulizwa, je, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Anajikuta sasa anaanza kusikia uwezo wa kunyoosha mkono na kusema nataka. Wakati juzi alisema kutaka nataka, ila kutenda lilo jema sipati. Kuokoka ni kitu chema, lakini alikuwa hapati. Hata wale ambao sasa hivi hawajaokoka usidhani wanachukia kuokoka. Hakuna mtu anayechukia kuokoka. Watu wanataka, lakini kutaka wanataka, kuweza hawawezi. Kwa sababu bwana wa dunia hii, mfalme wa dunia hii, ameweka makucha, amewakamata kabisa, hawatoki. Na ndio maana Yesu anasema mtu asipojaliwa na Baba yangu hawezi kuja kwangu. Hawezi. Ameshikwa, kimeshikika. Anasema anafanyika kuwa mateka, anafanyishwa kitu asichotaka. Niliongea na mtu mmoja alikuwa mchawi. Aliniambia jinsi ambavyo alilazimika kuingia gharama ili akubalike kuwa mchawi. Huyo anayemfundisha uchawi anamwambia kupata uchawi ni mpaka ukubali gharama. Nakupa kitu ambacho na hakika nitakuita ni mchawi uliyeshinda. Na yeye akasema na mimi nataka kushinda. Akaambiwa utaweza, masharti. Yale masharti ndiyo gharama. Ndugu zangu, hata huku nje kuna gharama. Hata kama unakataa kuokoka, lakini nje kuna gharama za kukaa huku nje. Huku nje ya wokovu ziko gharama za maisha huku. Maisha ya huku sio mteremko. Aliambiwa unataka, akasema nataka. Asema niliingizwa kwenye libanda lenye giza. Nikaambiwa kuanzia sasa kama unataka lolote nitakalo kuambia unafanya. Ukichelewa usinilaumu. Nina watu wangu wanaonisaidia kufanya kazi hii ambao hawaonekani. Lolote nitakalo kuambia fanya hivi, ufanye haraka. Unaona jinsi ubwana wa hao wa huo ufalme. Akaambiwa twende. Kile kibabu kikatangulia mbele, anaingizwa kwenye nyumba ya giza. Nyumba ya giza nene. Asema alipoingia kufika kwenye giza hapo, kagiza katikati kwenye korido, nuru ya nje ya nyumba inakuwa hamna. Anasema nikaanza kusikia harufu ya kitu. Najiuliza hii ni kitu kilicho, ni harufu ya kitu gani hicho kimeoza? Ni uozo wa kitu gani? Asema lakini nikasikia sauti kama kuna watu wanakula. Lakini ulaji wao nausikia kama wanafuruta. Nikajiuliza kwenye kale kanuru kambali nikaona watu walioinamia lichungu. Lichungu liko mbele yao, lichungu wameinamia, afu wamepewa mirija. Kuna mirija wamepewa ya vimiti ambayo wanavuta. Wanavuta kitu kutoka kwenye kile chungu, wanavuta wameze. Sijui wametengenezewa liuji la mtama, sijui wametengenezewa nini, ila wamekatwa kumbe ulimi, hawana ulimi. Sasa wanapovuta ndio maana wanafanya ulimi hamna. Na kile kitu wanachokivuta kimenuka, kwa sababu nilimuuji mate ya wale watu Yanatoka kwenye maulimi yao, yanarudi na yule mrija, yanaingia ndani, yanachanganyika na lile liuji. Alafu wanavuta, anaambiwa, anaona watu wana manywele ambayo hajawahi kukatwa. Akaambiwa chuchumaa hapo, shika mrija huu, kila nitakalo kuambia kufanya ni kufanya. Alafu unaniambia eti kuna bwana ambaye hana maagizo. Watu walimtii shetani mpaka wamekufa. Yesu alichosema ni kwamba nira yangu mimi ni nyepesi na mzigo wangu nitakao kuambia ni mwepesi, si mzito. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Hakusema hakuna kamzigo, wala hakusema hakuna kitu kilichokamata kwenye kuwaunganisha. Manira ni yale mamigogo yale ambayo mang'ombe yanayolima mashamba, mnaona wamefunga gogo, linafungwa katika dume hili na dume hili. Lile ligogo ndio inaitwa nira. Sasa yeye anakuunganisha na yeye, Yesu anajiunga na wewe, lakini huo muungano atakaounga hautakuwa na maumivu, ni laini. Na mzigo wangu ni mwepesi. Maana anajua huku tunakotoka ni magogo, ni kusuguliwa, ni kuchubuka, ni kumwaga damu, ni kuchanjwa kwa visu. Mtaniambia nini? Mimi nimechanjwa kwa visu kule, sio mchezo. Vua shati, unavua shati, unachanjwa mpaka kwenye uso, walafu unapakwa masizi. Mbona ukatai? Kule kuna maagizo ya kwamba hili utakaloagizwa ni kufanya. Unafanyika mateka, unafanya. Kule kuinama kuelekea kwenye kile chungu kinanuka fuu, lakini naambiwa vuta umeze. Asema navuta nikijua karibu kinataka kuingia kwenye mdomo, nataka kukurudishia. Akaniambia vuta. Asema nilivuta haraka, nikaisikia liuji limeingia kwenye koo, lilienda kwenye tumbo, nikasikia tumbo lote linanguruma ngururu. Ni ufalme wenye ukatili, lakini anatesa watu ambao hawakuwaumba. Shetani ametesa watu hawakuwaumba. Jambo hili lilimuuma Mungu. Hata wakati wanateswa wana wa Israeli, Mungu hili jambo lilimuuma. Akasema kilio cha wana wa Israeli kimekuja kwangu. Ni ufalme wenye rehema nyingi na maagizo yake ni mepesi tu. Maana yeye anasema pasipo mimi hamtaweza, mimi nitawawezesha, mimi ndiye nitawapa uwezo wa kufanya hayo mambo. Ni kama magumu, lakini magumu kama mkiwa peke yenu, lakini mimi nitatenda kazi pamoja, kwa sababu nimefunga nira pamoja na wewe, nira iliyo laini. Lakini gharama hata katika tunaita laini, watu wanashindwa. Sasa siku moja tunasoma maandiko hapa, watu waliposikia Yesu anapita huko mitaani anafungua wagonjwa wanapona, Biblia inaniambia makutano makubwa, makutano makubwa, kitabu cha Luka, makutano makubwa yalienda kumfuata. Mkutano mkubwa, wamesikia Yesu anapita, Yesu anaponya, kila aliyesikia anajiandaa kwenda. Watu wanataka kupona, watu wanataka hivi. Sasa kumbe kwenye kule kwa Yesu ukija unatakiwa ukubali. Unakubali awe Bwana? Ndio. Yeye yuko tayari kukuokoa, na wewe unakubali kuwa Bwana wako? Sema ndio. Awe Bwana na Mwokozi? Asema ndio. Sasa mstari wa 25, 14, 25 Luka anasema hivi. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake moja, na mama yake mbili, na mke wake tatu, na wanawe nne, na ndugu zake waume na wake tano, naam, na hata nafsi yake mwenyewe sita, Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Watu waliposikia ni kuja ukimwamini Yesu ni kwenda, watu wakadhani wakienda kule kwa Yesu hakuna hata kamzigo, hakuna hata kule kuna kamzigo kaliko kepesi. Hakuna mtu yeyote atakayesema ameshindwa wokovu kwa sababu ya mzigo mgumu. Mungu ameahidi kwamba mzigo ni mwepesi. Sasa ukisoma hiyo Luka 14:25 anasema vigharama, gharama ni hivi hapo. Kama kuna mtu amchukii baba yake na mama yake kwa sababu ya kumwamini Yesu, hataweza. Kwa sababu inawezekana, kwa mfano, baba yake na mama yake anamwambia hivi, uokoke lakini usiondoke hapa, utabaki kwenye dini yako hii hii, hakuna kuondoka, hakuna matambiko. Lazima tambiko la ukoo uhudhurie, uwepo, na lazima tuchangie gharama ya kununua dume la tambiko. Lazima ukubali, na lazima kuzindika nyumba hii tunaokaa, lazima na ya kwako lazima na wewe mwenyewe uzindikwe. Sasa mtoto kwa sababu anasema huyu ni baba na huyu mama wamesema, akaamua kumwamini Yesu, alafu akafika kwenye jambo hili akalegea, hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Imani yetu haikubaliani na matambiko, ndoa za kimila, mitala, waganga. Sasa tunasema ni laini kwa sababu kama ni mke mbona kama unataka mke mbona anapatikana kwa Yesu, ila sio mitala. Hata huko anasema kila mtu awe na mke wake mwenyewe, hakuna sababu. Ila wale wakule anasema wewe chukua yoyote, hata wa mke wa mtu unachukua. Unajua huku duniani, huku kwa mataifa unaishia harusi tu wakati mwingine kwa kweli, lakini mke anaweza akawa ni wa wewe, ni wa kwako na wa wenzio. Unadhani kule unaweza ukaoa kwa harusi ya milioni 17, milioni 50, harusi kubwa, alafu mke akawa wa kwako na wenzako. Kwa nini kuna kushikwa ugoni? Si kwa sababu watu wanachukua wake za wenzao kule. Lakini huku kwetu huku kila mtu na awe na mke wake mwenyewe. Sulemani aliwachukua wengi, hao hao wakamwangusha mahusiano yake na Mungu. Katika imani yetu hii ya kuokoka, uwe na mke wako na mume wako mwenyewe. Mambo rahisi rahisi tu. Hapo anasema umchukie mke wako na uchukie hata wanao. Kama wanakataa imani wanakushawishi. Wanakataa imani wanakushawishi kwa sema lazima tu familia itatengana baba. Ukienda ukajiunga na walokole familia itatengana. Ni vizuri tukaishi kama family. Vizuri tuwe kama family. Family, hata tuwe family kwenye dhambi. Amini nimeona. Sasa akasema hivi, unajua sasa baba ukaamua kusali na walokole na sisi tukabaki huku, itaonekana hatuna umoja, familia imefarakana. Ukaamua basi wokovu umekushinda. Kuna kuchukia ndugu zako. Sasa wewe nimekuambia kwamba tambiko la ukoo linahitaji watu wote waje, walioko Dar es Salaam waje, walioko Arusha waje, walioko Dodoma waje, kwa sababu kuna tambiko kule Same. Tambiko la ukoo. Babu mkuu wa tambiko ameita watu wote warudi nyumbani, waje na wake zao na watoto na wajukuu. Yamechinjwa madume ya ng'ombe matatu makubwa na madume ya mbuzi mawili. Msikose. Mlokole unasema mimi siwezi kwenda. Lazima ukisema uendi, Utahesabiwa umechukia ndugu zako, huwataki. Wanasema kama hataki kuja wewe, basi hatumhesabu katika ukoo wetu. Kumbe ni sawa, mtu akiokoka anakuwa ukoo mwingine, anakuwa ukoo wa Yesu Kristo. Kama haichukii nafsi yake mwenyewe, hata kuichukia nafsi. Unajua uokovu, umeokoka lakini nafsi yako inaweza ikakurudisha nyuma ulikotoka. Huku tunakataa, huku tunakataa dhambi mpaka kwa gharama yoyote, hata ikilazimu kufa. Huku imani inafikia viwango hata inamlazimu mtu kuendelea kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata kama inamlazimu kusema hivyo mbele ya upanga. Watu wa imani hii walifanya hiyo. Anasema wako mashujaa wa imani waliosimamia imani hii, wametutangulia, ni jeshi kubwa. Sio unaambiwa na wewe ulikuwa pamoja naye, unaanza kujitetea. Na wewe uko tayari. Anasema mimi basi naacha. Ukiweza kuichukia na maana, kuendelea kusema Yesu atabaki kuwa Bwana na Mwokozi liwalo na liwe, maana yake nafsi yako umeichukia. Nafsi yani maisha yako, kama wanayatoa wayatoe, ndio maana yake. Wokovu, kuokoka ni kukata shauri tu, lakini kutetea imani, kuisimamia imani kuna gharama hizi. Kwa hiyo hili andiko linatuambia kabisa, sio kule kusema Bwana Bwana, kule ule urahisi. Ukikuta walokole wanacheza nyimbo zao kwa raha na mapambio yao, huwezi kukubali kuna mtu anayeweza kukemewa, sijui kwa nini umeenda huko, nikuone tena, alafu akaacha kwenda kanisani. Huwezi kuamini. Tunapokuwa kwenye imani yetu hii, tunapomcha Mungu wetu, tunamuomba, tunapotangaza uweza na nguvu za mfalme wetu kwenye ibada zetu na siku za amani, hatujui kwamba kuna siku za kashikashi. Na Mungu amesema hivi kwamba ameweka hiyo na hii kwenda sambamba. Akasema siku ya furaha ufurahi, lakini siku ya mabaya ukiona yamekuja ufikiri, namwacha Yesu au naendelea. Gharama nyingine ambayo inabidi pia mtu anapoamua kuokoka na kuishi katika wokovu akubali mambo haya ni kwamba yeye awe na mwenendo ulio kielelezo cha hii imani. Hatuwezi kuishi tumeokoka alafu hatuna matendo ya imani hii. Na kusomwa na watu wote, tunasomeka na watu wote. Wanasema hawa, wakati Paulo anahubiri maneno haya, walikuwa wanasema hawa ni wanafunzi, ni wale waliohubiriwa na Paulo wakamwamini Yesu, ndio hawa. Ndio wale ambao wao wamekataa kunywa pombe. Ndio wale ambao yani wanawasema na sifa zile ambazo zinawafanya wajulikane. Hakuna mwenendo wa mlokole usiojulikana. Petro wa kwanza, nikusomee mlango wa 4. Hakuna wokovu usio na dalili zinazoonekana. Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao watu wa upande huu huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutonenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Ndio maana mlokole kutukanwa ni jambo la kawaida kabisa. Sema changamka wewe, changamka.
Utakaa hivi mpaka lini? Unadanganywa. Eh? Nadanganywa kwenye ulokole wenu huko. Changamka. Unataka uwaonyeshe na wewe unachangamka. Changamka umkose Yesu sasa hivi. Tutaishi katika mapenzi. Dalili yetu ni kukataa mambo ambayo wanaona ni ajabu ya ninyi kutoenda pamoja nao. Wanatushangaa ndio. Na lazima washangae na waendelee kushangaa. Sasa kama hivi mimi tangu nimemwamini Yesu mwaka ule 1987 mwezi wa 6 tarehe 11. Sasa mpaka leo mimi sasa ni wale walionishangaa wamekuwa wangapi? Nadhani wameshangaa, mwisho tunasalimiana tu sasa. Sasa hivi ni kucheka tu. Mimi walinishangaa kijijini. Tumesikia na wewe umekuwa mlokole. Pia ndio. Sasa leo unakuja hapa kijijini, unarudi hapa wewe hata tukuone ukishughulika na vibinti vipi? Tunakuona tu unakuja au kuja kwa wazazi unapumzika eti unakaa tu, watu wanaenda disco wanakwenda kule kuna vibinti, wewe huishughuliki. Kwa vipi mwenzetu? Wakaanza kunishangaa, wakanisema, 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 mwisho wakanijua. Sasa hivi wanasema mchungaji amekuja. Nikija pale kwa wazazi wanasema mchungaji amekuja, wananong'ona watu, mchungaji amekuja. Siku moja tumeenda pale kwenye msiba, tunazika mtu alifariki pale. Tunamaliza tu kufukia, tayari naona mama mmoja ananiita pembeni, mchungaji umekuja. Yaani kama Mungu alini, yaani mimi jana nimekaa nikaomba nikasema Mungu, sasa mchungaji angekuwa amekuja mimi singemweleza hii shida yangu. Shida gani mama? Sasa mchungaji, naomba tu tuingie nyumba hii ya mama nani, nikwambie shida yangu mchungaji. Yaani tumemaliza kuzika, wala hatujapumzika, hata hatujanawa mikono, maana wakati mwingine tunashika maudongo kule. Tayari natafutwa. Jamani, wokovu una raha yake hata kama tumetukanwa tukanwa mwanzo. Lakini sasa je, heshima ya Yesu Kristo imeumbika. Tukiwaweka mkono wetu katika jina la Yesu wanapona kabisa. Anaambia mwana wangu ana ndoa inavunjika, mchungaji. Nimewaambia waje leo hapa, tumesikia unakuja msiba. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini hapo kama tukano tukano na kazarau zarau kalikopita ni kamuhimu. Bia sinywi tena, nikunywa. Wakaniambia umeishiwa. Nikamwambia sijaishiwa ndugu zangu, hela hizi hapa. Nawaonyesha. Wanasema hamna. Wengine wananiambia tutaona, hachukui muda. Tumeona wangapi? Tangu 87 wanasema tumeona wangapi? Na mimi najua kwa sababu anasubiri nitarudi, sirudi. Hivi ndio nago hivi. Hivi ndio nakwenda. Nakwambia imani ni hakika ya jambo linalotarajiwa. Sasa hivi natarajia kushinda kwenda kumaliza safari na mwendo huu nikiwa katika imani. Nimeachwa hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Paulo anasema mimi kuondoka na kwenda kwa Baba ni kitu nakipenda sana, ni kitu nakionea shauku. Lakini kukaa na kuihubiri Injili kwenu kwa ajili yenu kubaki ni muhimu. Hii gharama ya kutukana tukanwa hii haidumu. Lakini Mathayo 7:20 nasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Mtu aokoke mpaka watu waseme siku hizi halewi, siku hizi hafanyi hivi, siku hizi hafanyi hivi. Kwa matunda ya maisha mapya. Gharama ni hiyo tu. Kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule na makaramu yao hayo. Ndio vipimo na ndio gharama. Lakini jambo la tatu ambalo na lenyewe naliita kama gharama ya kutunza wokovu, ya kutetea wokovu wetu, ile iliyoandikwa kwamba mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Unaongea nini?
Sasa baada ya kuokoka unaongea nini? Mathayo 12:30 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Yohana Mbatizaji anawashangaa wale watu aliambia, tengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Siku ile ya ubatizo wanakwenda wanakuja maandamano kwenda kubatizwa. Aliwaangalia akamwambia, nyinyi ni uzao wa nyoka kabisa. Ninyi mlimtumikia nyoka, shetani mmemtumikia miaka na miaka. Sasa mnataka mbatizwe. Mmeamini mnataka kubatizwa, ndio. Mnaweza kunena mema ninyi? Maisha yenu yote yalikuwa matusi, laana, kulaani watu. Mlikuwa mabaya tu mnaneneana mabaya. Hapa kutokwa na neno jema kwenu. Maana mtu kinachojaza moyo wake ndio. Mlikuwa watu wa ibilisi, maneno maovu ndio yalikuwa yanatoka, uovu uliwajaa. Wakamwambia, sisi hapa tunataka kubatizwa, tumeamua kuacha njia ile, tunatengeneza mapito ya Bwana. Lakini Mathayo 7:17 imeandikwaje? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mtu asidhani kwamba anaweza kuwa mlokole. Tunamsikiliza maneno anayoongea Bwana. Ongea tukusikie. Matusi makubwa. Matusi. Maneno. Yaani wakikaa kwenye mambo yao unawasikia wanavyoongea maneno yao. Matusi. Mambo ya aibu wanayanena, wanayasifu. Utajua mtu huyu hana Mungu, hajawahi kuokoka huyu. Ni yale yanayomtoka. Yale yanayomtoka yanatangaza. Lile tunda lilotoka ndani yake ndilo linalosema huu ni mti gani? Huu ni mti wa Yesu ama hapana? Hivyo ndio vigharama vyetu. Mtu akinena mapotofu ndiyo yaliyomjaa, wala si rahisi sana akawa vinginevyo. Lazima atafanana na yamtokayo. Kukitokea mazogo manini, piga ua. Maneno hayo hatuna. Maana Mungu anasema afurahi kifo cha mtu mwovu. Mungu anataka yule mtu afikirie toba awe mtu wake. Hatuwezi kusema piga ua. Sisi hatuna piga ua, hatuna. Hatuna kabisa. Ni maisha mapya ambayo hata mimi mwenyewe na unajua sio yale ninayosikia kwa wengine na yale ninayoona kwa wengine, lakini ninavyojiona mpaka najihurumia kwamba kweli mimi niliishi maisha yale, nilikuwa vile kweli mimi. Sitaki hata kukumbuka. Na ndio maana Mungu akasema msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyatafakari. Inauma. Mimi ni mtumishi wa Mungu hivi, lakini mimi niliishi vile, singefaa kukumbuka. Ikiwa meneja wa benki ni kitu kingine, wacha bwana. Niwe meneja wa benki, niko meneja wa benki, napata mshahara mzuri, marupurupu, heshima, bonasi, usafiri, nyumba. Mimi nyumba ya kufikia ya kwanza ya meneja nakuta imesha, yani ukienda kwenye tawi unakuta nyumba ya meneja ipo full furnished, ina mabedroom, yana vitanda, ina ma sitting room, yana makochi, ina simu za kila kitu. Simu nalipiwa mpaka gharama ya simu hizi ninazopiga na zimelipiwa, napiga tu. Mimi simu ukipiga siwezi kukuambia eti sijui ngoja niweke vocha. Hakuna cha vocha. Unapewa raha mpaka hutaki kutoka.
Unajikuta unatoka uzeeni. Mimi nilipofika wakati ambapo Bwana ananiambia unaacha kazi, na wakati huo watoto wangu wanasoma International School St. Mary's, na balance yangu benki ilikuwa shilingi 6,000, na Mungu anasema nitoke. Nilitoa notes ya kwamba natoka, niliandika barua. Bosi wangu wa karibu wa idara ambaye nilikuwa naye aliniuliza, Mgonja, nakufahamu, ni rafiki yangu, nakubali ni mtumishi wa Mungu, lakini nikuulize, barua yako hii umeisoma, una hakika kwamba maamuzi haya yatakuwa salama kwako na familia? Si unajua una familia? Akamwambia ninayo. Unaposema sasa unaamua kwenda kumtumikia Yesu na unaacha kazi, na nimesoma balance yako hapo, umenionyesha ni shilingi 6,000, utaishije? Yaani nakwambia hivi, siku ile nimeandika notes ya kuacha kazi, mimi sikungoja kwamba nizeeke kwamba nitoke benki ndio nikawe mchungaji. Nilipoambiwa niache, niliacha nikiwa manager wa benki katika ngazi ya juu, na kwa kutoa notice, my friend. Lakini unaikana nafsi, asema asiyeikana nafsi yake. Anasema wokovu huu hata kuikana nafsi. Nafsi inajiuliza watoto wangu watakula nini na mimi nitakula nini, na ada ya watoto itatoka wapi? Vyote vimekuja kwenye kichwa changu. Ngoja nikwambie Bwana, maneno ya Mungu ni kweli. Msijisumbukie kwamba mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Hayo mambo ni kweli, nawaambieni yapo. Mungu ni mwaminifu mno kuliko tunavyoweza kujitetea katika mambo, kuliko hiyo kwamba tunamjua. Na ndio maana akasema anayenijua ni kama hanijui kabisa. Wakati huo anaita Mungu, thamani yangu na gharama yangu nimeikubali. Ikubaliane na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa kazi nawaambia. Nilikuwa kuikana nafsi, nilikuwa ni kuikana nafsi kwa kweli. Na siku ile nimekabidhi barua yangu ya kutoka benki na kuachana na marupurupu na mapadiem, maallowance makubwa siku za safari, makashi impressed. Siku ile ilikuwa ni siku ya kughairi unafsi yangu mwenyewe. Alafu niwaita wazee wa kanisa waje wanichukue pale nje ya benki, pale NMB makao makuu, wanichukue. Wamejaa wazee wangu, wamekuja wanacheka, wanafurahia kunichukua, lakini mwenzao mimi najua kwamba wao hawako tayari. Watu wanashindwa kukaa na house girl, watakaa na mimi na nyumba yangu na watoto na mama mzazi na baba wote wananitegemea. Mtu anashindwa house girl tu, ananungunishana na dawa na house girl. Wao wananichukua, wanaona nacheka, lakini mwenzao ni nimezimia. Nafsi yangu imezimia. Andiko moja linasema, na uhai nilio nao nao katika imani na mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Uhai wangu umefishwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ni maneno nayazungumza sasa kwamba sasa hivi naona kama uhai wangu ni kama umefichwa tu katika Kristo ndani ya Mungu. Sioni uhai wa akili. Mtu asiyejua atakula nini, atavaa nini, ana uhai gani? Nilirudi Jumapili, baada yangu ya kwanza ya siku nimetoa notice ya kuacha kazi benki. Nilikwenda kwenye ibada nikiwa kama a fresh person, mtu mpya anakuambia, mtu ambaye kama fahamu za ujanja wa kuishi kwa akili umefikia mwisho. Sasa naishi kwa neno la Bwana, naishi kwa imani. Naenda kanisani kuhubiri, wala sijajiuliza sana itakuwaje. Nikasikia wanatangaza pale kanisani, wanasema kwa sababu mchungaji wetu sasa hivi ametoka, ametoa notice ya kuacha kazi, tutakuwa na kapu la chakula la mchungaji. Kapu chochote ulicho nacho utapita hapa, unatoa una chochote ili mchungaji wetu asije akaaibika akapata mateso. Nikashangaa kwa mara ya kwanza nachangiwa chakula. Nikarudi jioni nikakuta Kuna kakilo kamoja kamchele, nikakuta kuna karobo kilo kaunga, nikakuta na pakiti ya chumvi, nikakuta na nyanya moja na vitunguu viwili, nikakuta na kiberiti, nikakuta na mchele mwingine wa ule mchele wa chenga na mwingine ulionyooka. Sasa najiuliza ili tuenee na watoto na vichanganya vyote. Wakati naviangalia pale ndio machozi yakanitoka. Nikatokwa na machozi, nikatokwa na machozi. Nikasema, Yesu, nimekupenda kama ulivyonipenda. Nimekukubali Bwana. Ulisema hutaniacha wala sitaishi kama yatima. Ulisema Bwana. Wakati napita naelekea chumbani kwangu naimba, ninaimba kama mtu anayeogelea katika imani. Bwana Yesu, ninakupenda. Wewe rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu. Naimba naelekea chumbani. Alafu machozi yanateremka. Unadhani machozi sio ya kulalamika? Machozi ya kwamba kweli mimi nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Unajua sikulala njaa. Sikukosa nguo. Mpaka hivi unaniona nina suti mwenzangu. Na ukija nyumbani tunakula na wageni wangu nakaribisha. Yesu huyu anasema tu, njoni kwangu ninyi nyote, njoni, nitawapumzisha. Maneno ni rahisi, lakini gharama ya kuamua kuja kwake, watu wanasema mimi nauza gongo. Mama mmoja nilimshuhudia aokoka, ananiambia sasa mimi nauza gongo, na hii gongo ndio inalipia watoto wangu ada. Sasa we mchungaji, mimi kweli ni hii najua ni dhambi, lakini nikiacha watoto wangu watasomaje? Siku moja tena kaweka mgeni anahubiri injili hapa, anaitwa Abihudi Misholi, akahubiri. Akaja dada mmoja ambaye alikuwa kahaba, anakuja analia mpaka pale nyumbani kwetu. Anamwambia Abihudi, nimesikia nyimbo zako, nimesikia maumivu ya moyo wangu sana. Unasema mama yako alikuwa hivi hivi akafa, na wewe umeanza tena ukahaba, utaacha lini ukahaba? Nimekuja lakini nikuulize Abiudi, huku kanisani kwenu watu waliokuwa kwamba hawana kazi nyingine hapa duniani ila ni makahaba tu, wakiokoka wataishije? Mimi sio mzinzi Abiudi, mimi ni kahaba, mwaka wangu huu wa 20. Ukiona nimevaa, nimevaa kutokana na ukahaba. Ukiona nakula, nakula kutokana na ukahaba. Ukiona nakunywa, ukiona nimejikoboa hivi, nimependeza hivi, ni gharama ya ukahaba tu. Sasa mimi niliposikia mahubiri yako, maumivu yamenila ndani na kuuliza, watu kama sisi tukija huku kwenu tunaishije? Chakula nitapata wapi? Nami nimekuwa mtu mzima namna hii, sijui kuteseka, sijui kulima, sina mtaji wa biashara, nitaishije Abiudi? Wewe unahubiri unaumiza mioyo yetu, alafu utueleze tutaishije? Una jambo la nne anasema hivi kwamba tuangalie mwisho wa mtu. Imani hii tuliyoikubali sio Bwana Bwana tu. Tuangalie mtu anapomaliza hii katika imani hii, anamalizaje? Ebrania 13 mstari wa 7 sema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Angalieni. Angalia tangu ameamua kuokoka, ameishije? Ameishi mapenzi, ameyaishi mapenzi ya Mungu. Ameacha maovu. Anamtumikia Yesu kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, na kwa nini tena? Akili zake, nguvu zake na kwa moyo wake wote. Ameonyesha hiyo. Mtu ambaye hata akiambiwa tupige makofi hapigi. Tunaye na safari na kwenda. Mpigieni Bwana makofi, hataki. Mwimbieni Bwana, kila mwenye pumzi na aimbe. Tukiimba tunaimba wenyewe, yeye yuko tu anachukua kimti, anasafisha kucha zake tu. Anasafisha kucha. Tunaimba kanisa zima, yeye anasafisha kucha. Watu wanaomba walokole wenzake mpaka wanalia machozi, anasafisha kucha. Ya, ndugu zangu, wokovu sio Bwana Bwana tu.
Kuna kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini la tano ambalo labda litakuwa la mwisho kwa leo, tutaangalia kwamba wako kwamba unakaribika kuangalia, je, watumishi hawa nilio nao, mtumishi huyu aliye mbele yangu ni mtumishi wa Mungu? Hiyo ni gharama yako mwenyewe kuangalia kama aliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi kweli. Sio kujisema kwamba mimi ningejuaje, ujue. Warumi 16:17 mpaka 18 anasema hivi: ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitna na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Mwajue watu ambao imani hii hawamo, na kwa maneno laini na kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyufu. Watu wameacha wokovu, wamesikiza watu, wakawafuata watu wajanja janja. Hiyo itakuwa juu yako kama umeokoka, unamjua Yesu. Ujue mbona kuku anajua mama, kifaranga kanajua mama yake. Hatuwezi kushindwa kufahamu mchungaji wa mtumishi wa Mungu aliye wa kweli. Hatuwezi kushindwa kujua. Wakati kifaranga anajua huyu sio mama yangu. Tuwe waangalifu. Ni moja ya gharama za kupigania kutetea wokovu. Lakini Yuda akamalizia, Yuda akamalizia kwa kusema katika Yuda 1 ile 3 mpaka 4, Yuda anamalizia kwa kusema hivi: wapenzi, nilipokuwa nafanya bidii kuandikia kwa habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na pale mbele anasemaje? Maana wamejiingiza. Wako watu wamejiingiza katika imani hii, makafiri. Sasa hii ni kazi katika wokovu, kulinda Yesu aliye Bwana na Mwokozi wako, kutunza wokovu unao gharama ya kuchagua. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Unachagua kwa gharama. Unasema huyu hajazaa matunda yapasao toba. Huyu hajazaa matunda yapasao toba. Huyu. Mwakatae, Biblia inasema mwakatae. Sio Yesu atakuja kumkataa, uwakatae. Sasa usema naona aibu kusema. Nilipata mmoja huko Mwanza zamani, namkaribisha, mimi nidhani mtumishi wa Mungu. Na mimi ni mchanga ndio nimeokoka. Tukienda mkesha, namwangalia anavokesha, anakesha mpaka analala chali. Analala chali afu anachanganya miguu kuelekea juu, anasema obiro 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 obiro. Sasa nikajiuliza, huyu ndio anaomba. Akasema amejaa nguvu za Mungu huyo. Nikajua labda ni nguvu za Mungu. Sasa kesho yake ni Pasaka, nikamwambia karibu nyumbani. Mama mmoja akaja anakimbia akaninongoneza sikioni akaniambia unamchukua huyo kwenda nyumbani. Uwe macho. Uwe macho huyo mwenzangu kama unapeleka nyumbani kitu hicho. Sio wa Mungu kabisa huyo. Na mimi nikashangaa ile ya ubiro ya usiku ni ubiro gani ile? Kufika nyumbani kwangu vituko vilivyonipata. Hey! Nilibidi kufikia kesho asubuhi niwe jasiri kutetea imani yangu. Nikalokole kachanga, lakini kulinda wokovu niliamua. Nikamwambia sasa nakwambia hivi, wewe umeniambia ni mtumishi wa Mungu? Asema ndio. Mimi ni mshirika. Sasa nataka nikupeleke ukakae kwa mtumishi wa Mungu mwenzio, ni mchungaji wetu. Hapa umelala siku moja inatosha. Sasa siku zilizobaki za Pasaka ukalale kwa mtumishi wa Mungu mwenzako. Akasema unataka kunitoa hapa, unataka kunifukuza kwenye nyumba yako? Sio nakufukuza. Ni vizuri watumishi kukaa nyumba moja. Na washirika wanaweza kukaa. Mimi wewe mtumishi wa Mungu, wewe huwezi kuwa mgeni wangu, sio vizuri, hata mchungaji wetu alitukataza na kupeleka kwa mchungaji wetu. Akasema ukinitoa hapa ujue na wewe yatakupata mapigo. Nikamwambia mapigo gani? Akasema hata Mungu atakupiga. Nikamwambia ananipiga kwa kitu gani? Kwa sababu gani? Akasema tena kwa sababu unataka kuniambia hivyo. Na chakula chenu mlichopika leo musile, nisili, sitakula. Sitakula. Nikamwambia mama mchungaji, ondoa share ya huyu. Mimi nikasema nitakazana kwa namna yoyote, nikazane mpaka nipate kufunguliwa. Nilimwambia chukua begi twende bwana. Akasema mimi naondoka na begi langu, lakini huwezi kunipeleka, huwezi kunichagulia pa kwenda. Akatoka akapanda mabasi akaondoka akaenda zake. Baada ya miaka miwili alirudi kwangu akaniambia kweli siku ile Unisamehe yaliyonipata wakati ule, kumbe nilikuwa na mapepo. Unaona sasa? Ni gharama. Sio Bwana Bwana tu, ni kutetea imani. Mungu akubariki kwa jinsi ulivyoamua kuokoka, lakini akujalie kulinda wokovu. Baba Mungu, nakushukuru kwa maneno haya. Maneno yenye nguvu ya kwako ni ushauri mkubwa wa Roho Mtakatifu. Sio Bwana Bwana, kuna kufanya. Kuna la kufanya. Sio Bwana tu, kuna la kufanya. Kila mmoja aone kwamba ni ndio Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, lakini kuna la kufanya. Na ni mapenzi yako kufanya. Nakushukuru Mungu kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina.
EAGT. EAGT.